Kitu muhimu sana na ni kitu cha hali ya juu sana, kwa kinahitaji busara na hekima za hali ya juu namna gani utakifikia. Lakini tuna imani kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukazindua mwaka huu, na liko kwenye mabano sana. Kuna vikao naongea na wazee wangu kuona namna gani watatoa mawazo yao. Lazima niwape muda mkubwa wa kufikiri ili tutapozindua tusikwame katika safari hii. Ni vita kubwa, si vita ya mchezo. Kwa hiyo lazima tujue tulipotoka na tulipo na tunapokwenda, hatutakiwi kukurupuka. Kwa hiyo tutapokuwa tayari, tutaita waandishi wote wa habari, tutawalika madaktari, tutawalika wizara zote mbili za bara na visiwani, tujaribu kuonesha tofauti ya utafiti wa tiba asilia, tofauti ya utafiti wa kimagharibi, kisha tuweze kueleza kile tulichokijua na kile tunachokiona. Sasa ataotaka challenge ni yule mtu atakayeleta mtu wake, tumpime, tushirikiane, tuangalie mwanzo alikuwa CD4 zake ziko ngapi, ini lilikuwa vipi, figo lilikuwa vipi, virus walikuwa kiasi gani, alikuwa anasumbuliwa na magonjwa yapi ya melezi. Baada ya hapo tumpe dawa, after week tumpime tena, tuone kitu gani kimebadilika. Hii ndo kuchallenge. So kuchallenge kwa maneno tu kama mambo ya taarabu, usutwa, hapana. Kuchallenge ni kutizama kwa makini, kuona kwa nini unabisha, usibishi tu kwa maana ya kubisha. Kwa hiyo hatuogopi changamoto na hatuoni changamoto zitakazotushinda. Ni yale yale yanazoeleka, kuna dawa, sio yalitokea fulani, yalitokea fulani. Haya ni maneno ya mitaani, si maneno ya mantiki. Sisi tutachokifanya ni kuzindua na tutawaita na hatubisha, tupe mtu wake tujaribu, simple that. Na tutakwama kidogo kwenye kufikiri kwa kina. Najaribu kuambia marafiki zangu lazima tuone tunawezaje kupata mashine. Hata kama dawa ni ghali, tujaribu kushirikiana na viongozi wa dini kwa namna gani wanaweza wakapata udhamini wa kupata uwezo wa kucontrol mashine hiyo ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Lakini tukitegemea hospitali zetu inakuwa tofauti. Tunaweza tukaangushwa kisaikolojia au kisayansi zaidi, kwa maana kuna wagonjwa ambao wameweza kutumia busara ya dhati kabisa, na mimi nawashukuru. Ameenda karibia vituo vitatu kwa wakati mmoja, anaenda anapima na haelezi kama amepima, lakini majibu yanakuwa tofauti. Tukiuliza madaktari wanaweza wakasema oh, namna ya kuzichukua zile sample na nini, lakini unaona gap ni kubwa. Mtu anakuambia kituo kimoja hapo hapo Muhimbili anakuambia amekuta virus 200,000. Tarehe hiyo hiyo kituo kingine anakuta virus 600,000, ni mtu huyo huyo. CD4 zilikuwa 70. Kituo hicho hicho cha pili CD4 ziko 25. Mtu ana nguvu, anafanya shughuli zake. Hii yote inaonyesha ni namna gani kuna uchakachuaji, namna gani kuna ubabaishaji katika masuala mazima ya swala la afya. Kwa hiyo ni tuko makini na tunajipanga kwa uangalifu ili tusije tukakurupuka na tusije tukaanguka bila maana yote. Naam.
Dr. Msigwa, tuzungumzie nchi za magharibi. Inaonekana kwamba hawawapi priority kwamba Waafrika wanaweza kufanya jambo likaonekana duniani, hasa utafiti huu wa dawa hii ya ukimwi. Lakini hivi sasa una mikakati gani katika kujitangaza kimataifa?
Hapana, ukisema hivyo unakosea. Leo tunaona taifa kubwa Irani. Irani ni taifa ambalo liko huru, linaonesha teknolojia yake. Tatizo ni kuto kujikomboa katika utumwa wa kiakili. Mkiwa kila siku mnategemea kuomba, unajua ukiwa unapenda sana kuomba, hatimaye utakuwa unaambiwa vitu vya ajabu tu na huta namna ya kufanya kwa sababu akili yako ni tegemezi. Kwa hiyo nchi za Afrika tunaona hawana juhudi za maksudi za kujikomboa kifikra, kujikomboa. Leo ukitizama nchi yetu Tanzania, ukitembea unashindwa kuelewa kama kweli kuna maprofesa, kuna wasomi, kuna madokta. Ukitizama siasa zetu ndio hivyo, leo tunasikia hichi, kesho tunasikia kile. Kwa hiyo hakuna jitihada za maksudi. Leo tunasherehekea miaka 50, ukitizama miundombinu, ukitizama leo tumekutana na mafuriko, tuna mambo mengi ambayo yanaonesha kama bado. Lakini hilo ni la kwanza. Lakini la pili, historia ya Waafrika au Watanzania. Mwalimu Nyerere aliwahi kupitisha kitabu ambacho inasema Tanzania ndivyo tulivyo. Ukitizama wababu zetu walivyokuwa wanaongozwa na Waarabu na Wazungu enzi za utumwa, mtu mmoja anashika watu karibia 30 anawaongoza. Kwa hiyo historia wa Tanzania wao wenyewe wanaona hawawezi kufanya jambo mpaka wapate msaada kwa wazungu.
Leo tunaambiwa tuoane sisi kwa sisi, kwa sababu wameshatuona wanavyotaka kutueleza ndio tunavyofuata. Kwa hiyo Waafrika, nilikuwa wanaishi Nairobi siku moja nikataka kuandika kitabu kinachosema Waafrika, Mwalimu Nyerere alisahau kuwakomboa Waafrika kisaikolojia, kiakili. Hatujapata uhuru wa kiakili, tumepata uhuru ambao uhuru wa kiakili wa Tanzania bado, kwa sababu tunasikia malalamiko ya rushwa, tunasikia ufisadi, hakuna hatua zinazochukuliwa. Na Watanzania ndio hivyo hivyo, kesho wapo na kesho wanasikia hivyo, watazungumza kwenye bao, kwenye kahawa, kesho yamekwisha. Tumejipanga vipi katika nchi za nje? Tunajua Gambia walitangaza dawa ya HIV na rais mzima, lakini Ulaya wamekataa, Amerika, Irani research, Ayatollah Khomeini katika taasisi yake wametangaza dawa, wamepeleka WHO, lakini wamekataliwa kwa sababu za kisiasa. Tuna dokta mwenzetu hapa Muhimbili amevumbua chanjo ya HIV lakini kaambiwa bado. Kwa hiyo kwa sababu tunatawaliwa kifikra, ni jambo kubwa sana kufanikiwa kitanzania ili kusema, lakini tuna imani mapinduzi yanaanza taratibu. Mimi naweza nikafa, kaja mwingine akaendeleza, lakini ile ndoto yangu itakuwa endelevu. Kwa hiyo ninaamini tutafanikiwa, na watu wanaenda wanabadilika, watu si wale wale, watu wa 70 si wale wa 90. Nafikiri tunalitizama kwa umakini sana mbinu za kimagharibi, lakini wamewahi haraka kwa sababu wana mabilioni mengi, lakini pesa sio mbinu. Mbinu ndo kitu kinachoweza kumfanya mtu ashinde na ashindwe. Unaweza kuwa na pesa nyingi kama Muammar Gaddafi kwa bilioni saidia Afrika, lakini kapigwa kama kuku tu kwa sababu ya utaalamu wake au mbinu zake na nini. Kwa hiyo tunaangalia kwa kila kitu, tunaangalia ndani ya familia, tunaangalia marafiki, tunaangalia nje ya familia. Tuko makini sana kwa kila hatua tunaoipiga katika safari ya kuleta ufumbuzi sahihi juu ya jambo la HIV. Naam.
Unatarajia kuzindua dawa ya 4A9 si muda mrefu na kutokana na maelezo yako kwa kutoka hivi sasa, labda upatikanaji wenyewe wa dawa zenyewe utakuwaje ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Hili ni changamoto kubwa kwa sababu soko ni kubwa, watu walioathirika Zanzibar ni wengi. Takwimu ambayo ninayo mimi Dr. Msigwa takriban watu 6,000 ambao wako register, na siku hadi siku maambukizi yanaendelea kupatikana kwa wingi. Nilikuwa Tanga juzi juzi, wanaambia kila baada ya wiki wanapata watu 20 katika watu 100 wanaokwenda kupima kwa kila wiki. Sasa angalia tatizo linavyozidi kuwa kubwa. Na nina shamba la mpira mkoani Kigoma, nimeanzisha shamba la mpira ambao kuna heka 150 na tutatumia ndani ya mipira kupanda dawa hii, na tunatizama nguvu zetu kama zitaturuhusu kuendelea kuweka tena heka 150 mwakani, ili tutapoanza sasa kuzindua tu tuna heka 300 za mpira, lakini ndani ya mpira tuna heka 300 za miche ambayo inazalisha 4A9 medicine. Kwa hiyo ndoto yetu ni pana, au ndoto yangu ni pana, ili kuweza kuhakikisha tutapozindua tusiyumbi, soko lisitushinde, tukaleta uchakachuaji ili tukashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunajua changamoto zinatukabili, lakini tunakwenda taratibu ili tuweze kufikia lengo tunalokusudia, lakini kwa uwezo wa Mungu inshallah mwaka huu tunatarajia kwenda hewani ili kuweza kupambana na changamoto zinazojitokeza.
Licha ya kuwa umenipa information fupi kutokana na changamoto ambazo unazipata, labda katika kazi zako rasmi hizi za kutibu dawa nini tiba za kuasilia, ni unaweza kunielezea kwa ufupi changamoto kubwa ambayo inakukabili katika kufanya kazi zako hizi za tiba asilia ni zipi?